Kwake. Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ni zamu ya salamu kutoka kwa msomi mzaliwa wa mkoa wa Tabora, msomi kweli kweli, mchumi mbobezi, lakini pia ni mwanasiasa mahiri, mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF, naye ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Naomba tumpigie makofi mengi sana mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF. Karibu Profesa Lipumba.
Mheshimiwa Rais, awali ya yote nitoe shukrani zangu za dhati kuweza kupata fursa hii alau kutabaruku kidogo. Maanake toka kumaliza kampeni za uchaguzi sijapata fursa ya umati mkubwa kama huu. Lakini pia niwapongeze Dr. Batilda na viongozi wetu wa Tabora kwa kuweza kuhamasisha uwanja huu ukajaa, kuonesha mapenzi ya wananchi wa Tabora kwa rais wao Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, nianze na kauli mbiu yako, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, hotuba yako ulioitoa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitupa matumaini makubwa, matumaini ya maendeleo kwa upana wake. Ulieleza hii ni nchi yetu sote, hakuna mtu mwenye hati miliki ya nchi hii, na ukasisitiza demokrasia ni nyenzo ya kuleta maendeleo. Ni matumaini yetu katika kipindi chako hiki swala zima la ujenzi wa demokrasia litaendelea kwa kasi inayostahiki. Tunakushukuru umekutana na vyama vya siasa mara mbili kwenye mkutano, lakini pia tunatoa wito kwa viongozi wetu katika ngazi mbalimbali za mikoa na wilaya, nazo zikaiga mfano wako wa kuweza kukutana na viongozi wa vyama vya siasa na kuwasikiliza. Tujenge utamaduni wa siasa za kistaarabu, siasa za kujenga hoja. Nashukuru nimezungumza na Dr. Batilda, kanieleza yeye wakati wowote ofisi yake iko wazi kubadilishana mawazo. Namshukuru sana kwa hilo. Ombi langu ni kwamba katika uchaguzi unaokuja wa 2025 alikiita tsunami 2020, tufanye uchaguzi ulio huru na wa haki. Kazi ya kuleta maendeleo kwa Watanzania. Naamini kabisa ukishiriki uchaguzi wa huru na wa haki, una nafasi nzuri tu za kushinda uchaguzi huo. La ushinde uchaguzi, kueleza mimi na ujiwekee lengo la kushinda tuzo Ibrahim ya kuiongoza nchi kwa utawala bora, kujenga demokrasia, kuheshimu haki za binadamu na kujenga ongeza ajira na kuwaondoa wetu kwenye umasikini. Katika mkoa wetu wa Tabora, ndugu Bashe jana akatoa hotuba yake, Tuna kilimo cha wakulima wa tumbaku watendewe haki. Wakulima wa tumbaku, lakini tumbaku ina athari zake katika mazingira. Tunahitaji kitumbi cha kufanya utafiti kama njia mbadala kukausha tumbaku, miti kila wakati kukausha tumbaku. Tunaweza kutumia biogesi, tunaweza kutumia makaa, kutumia gesi, alimuradi tupate teknolojia ya tumbaku. Lakini vile vile tupate mazao mbadala ya biashara. Korosho zinakubali katika mkoa wa Tabora, zifanyiwe utafiti tuweze kulima korosho kwa wingi, kunde kwa wingi, kulima mbaazi, kulima bora ni embe bolibo za Tabora. Basi zifanyiwe utafiti, haya matunda yawe matunda ya biashara. Jana ulikuwa Sikonge pale.
Asante.
Mbele kidogo tu ya Sikonge pale tulipokuwepo, namalizia.
Mwenyekiti, Malizia.
Namalizia. Kuna eneo la Oasis lina mapera mengi sana. Mapera wanayahitaji pesa. Mambo yote haya yafanyike kuendeleza kilimo na tujenge mazingira ya wazawa wa hapa Tabora wawe mstari wa mbele katika kushiriki katika shughuli za biashara ili kuendeza shughuli za biashara na kuongeza ajira kwa vijana wetu. La mwisho, ndugu yangu Hassan, nilikuwa napenda tukumbushe ule mwimbo wa zamani. Mwalimu alipokuja hapa tulikuwa na mwimbo wetu hapa. Mwaka 1962 ulikuwa unasemaje? Oho nsa. Mwalimu akaubadilisha ukawa o tanu yajenga nchi. Basi wimbo huu tumpe zawadi Mama Samia, tuwe tunauimba. Oh, mama kajenga nchi, oh, Samia ajenga nchi, Samia
ajenga nchi.
Haki. Asante.
Asante sana, mengi sana kwa Profesa.